A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukajifunze namna gani mtu anavyoweza kulilinda au kuilinda biashara yake. Kichwa cha habari cha mada yetu ya leo tutasema linda mali yako. Linda mali yako kwa kutumia utaratibu huu. Linda mali yako kwa kutumia utaratibu huu. Ni utaratibu gani ambao utakusababishia kulinda mali? Sasa hivi hasadi wamekuwa wengi, wachawi wamekuwa wengi, wasiopenda maendeleo ya wenzao wamekuwa wengi kabisa. Sasa usifanye jambo bila ya kuwa na ulinzi. Hata benki pia kuna ulinzi, kwa sababu wengi wanatamani kuchukua mali za wenzao. Hata rais pia ana ulinzi, hata waziri mkuu ana ulinzi. Yaani kila mtu sasa hivi ana ulinzi katika mwili wake. Hata asiyekuwa na cheo basi otherwise anatembea na gari yake, utakuta hakosi panga katika mkono wake, hakosi bastola. Yaani asilimia kubwa, jilinde kabla haujalindwa. Hicho ndo kitu muhimu. Wapo watu wanatumia gharama katika hali ya kujilinda, na wapo watu hawatumii gharama kulingana na hali zao za kiuchumi na environment yao. Lakini mimi ninakwambia wewe unayejiona huna gharama yoyote, basi mtegemee Allah, usitegemee lindo la watu. Mtegemee Mungu akulinde wewe pamoja na kuweza kuilinda mali yako. Sasa leo tunakwenda kujifunza namna ya kuweza kulinda mali yoyote ile. Ikiwa umenunua gari la biashara, umenunua pikipiki, umenunua guta, umenunua chochote kile ambacho ni mali, umefungua duka, umefungua hotel, umefanya chochote kile ambacho unajua hichi ndicho mali yako, inakuingizia pesa, inakufanya uishi, ule, usomeshe watoto na ufanye maisha yako katika kile ambacho unachokimiliki, basi hakikisha usikiache kizembe, hakikisha unakilinda. Kilinde kama unaweza kukilinda kupitia vyombo vya kisasa kama askari na kadha wa kadha, basi linda security na kadhalika, linda. Lakini pia ulinzi huo sio ulinzi wa kuuamini 100%, bali ulinzi wa kuuamini 100% ni huu ambao tutakwenda kukufundisha hivi sasa. Ni ulinzi wa kumtegemea Allah, ni ulinzi wa kumtegemea Mungu. Sasa nini unachokwenda kufanya? Mathalani sasa nakupa mfano. Ikiwa una gari yako, pengine gari yako ya kibiashara, umenunua basi lako Yongtong, unataka libebe abiria kutoka Dar kwenda Mwanza au wapi wapi wapi. Umenunua haisi ifanye kazi ya kubeba abiria, umenunua bodaboda ifanye kazi ya kubeba abiria, umejenga hotel, umefanya kadha wa kadha. Cha kufanya ni kitu kimoja, fanya juhudi uhakikishe katika lile gari lako utalichukua na utakwenda nalo taratibu mpaka sehemu ambapo kuna mchanga. Isiwe sehemu kuna paving, isiwe sehemu kuna cement, isiwe sehemu kuna zege, sehemu ambapo chini yake kutakuwa kuna mchanga. Kisha utashuka katika ile gari yako, alafu utakwenda katika tairi ya mbele. Ule mchanga ambao umekandamizwa na ile tairi ya mbele kwa mbele kidogo, utauchota mchanga ule na kisha utausomea Qul huwallahu, Suratul Ikhlas, yani Qul huwallahu ahad. Utausomea mchanga ule mara, usomee mchanga ule Qul huwallahu mara 11. Kisha baada ya hapo utausomea tena mchanga ule Qul a'udhu birabbil falaq mara 11. Kisha tena utausomea mchanga ule kul a'udhu birabbin nas mara 11. Kisha baada ya kumaliza hapo utasoma Ayatul Kursi mara 11. Hapo ndipo utaupuliza mchanga wako mara tatu, pap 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 na kadhalika. Utazunguka katika ile tairi ya mkono wako wa kushoto. Ukienda katika tairi ya mkono wa kushoto, utakachokifanya, ule mchanga uliokwenda nao utaumwagia pale katika ile tairi ya mkono wa kushoto, kuanzia juu kidogo ya tairi uteremke paka chini. Alafu ukishamwagia unashuka chini, kisha pale uliposhukia utachota tena mchanga mwingine. Ukishachota tena mchanga mwingine, kisha utausomea mchanga huo uliouchota tena kisomo kile kile. Utasoma Ayatul Kursi, utausomea kama tulivyosema mara 11 11. Kisha utaupuliza mchanga ule thalathatu marra, mara tatu, na kisha utakwenda sasa nyuma ya lile gari kwa ule ule upande wa kushoto, kwa sababu umetoka kulia umekwenda kushoto, alafu utazunguka nyuma ya ile gari kwa ule ule upande wa kushoto, utaumwagia ule mchanga uliosomea dua, alafu kisha utamwagia ile tairi, ule mchanga utashuka na utashuka kushuka katika ile tairi, na kisha utamwagika chini, alafu utakwenda utachota tena ule mchanga uliokuwa pale chini ulioungana na ule ambao umeusomea dua, kisha na wenyewe utausomea tena dua. Usomee dua, utaufanyia dua ile ile, kisha utazunguka nao kwa nyuma ya gari, alafu utakuja katika ile tairi ya upande wa kulia, alafu kisha mchanga ule utaumwagia tena katika ile tairi, utashuka, alafu kisha utachota tena ule mchanga utausomea. Utachota ule mchanga utausomea tena dua hii pale pale katika tairi ya mkono wa kushoto. Kisha ukishaumaliza kuusomea ile dua, maana yake utakuwa umemaliza katika tairi ya mkono wa kulia ambayo ni ya mwisho kwa kule nyuma. Hapo sasa tunasema utakuwa umemaliza kisomo chako, maana zote tairi nne utakuwa umemaliza kuzifanyia kisomo. Kwa hiyo ule mchanga ambao utakaokuwa umeuchota, ule mchanga ambao utakaokuwa umeuchota wa mwisho, nini kitakachofanyika? Utaufunga katika karatasi yako au utaufunga katika chombo chako chochote, kisha mchanga ule utakwenda nao mpaka nyumbani. Lakini hapo bado hatujamaliza katika maelekezo ya kulifunga lile gari lako kwa dua. Mchanga huu utaelekea nao mpaka nyumbani, kisha mchanga huu utakwenda kuumwaga pale nyumbani kwako. Utakwenda kuuchimbia pale nyumbani kwako. Aidha, kama sehemu hairuhusu kuchimba, basi utauhifadhi sehemu tahara. Maana yake hata ukipeperuka na upepo, ukipotea, ukiisha, hauna shida. Kama una sehemu ya kuchimba nyumbani kwako, kiasi kidogo tu utachimba, alafu utaumimina ule mchanga, utauacha pale pale. Kwa hiyo hapo utakuwa umemaliza kulizindika gari yako kwa upande wa nje. Lakini wakati huo tunasema utakuja kuuchimbia nyumbani kiasi kidogo cha huo mchanga. Maana yake ni kwamba ule mchanga utaugawa mara mbili. Nusu yake utauleta nyumbani, utaufukia au utaumwaga sehemu tahara, na nusu ya huo mchanga utaumwagia katika lile gari kuanzia juu pwa. Kisha ukishaumwagia utateremka chini, utakaobaki juu ubaki, utakaoshuka ushuke. Halafu hivyo utakuwa umemaliza katika upande wa mwanzo kuweza kulifanyia dua gari lako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa, baada ya kumaliza nje, utarudi katika gari yako, utaingia ndani. Aidha kama ni wewe ndio unayefanya hiyo dua ama ni mtu mwingine anakufanyia hiyo dua, basi inabidi umfungulie ule mlango wa dereva, atakwenda kukaa pale katika ule usukani wa dereva. Alafu akishakaa katika ule usukani, atairudia tena dua hii, ataisoma dua hii ambayo tumetoa maelekezo mara 11 11. Kisha ukishamaliza kuisoma dua hii mara 11 11, Utaongeza na sura nyingine ambako huku kwingine pote hautaisoma sura hii, bali pale katika ule usukani ndo utaongeza ile sura. Utasoma nini? Utasoma wanazaati arqa wanashirati nashra. Nini? Wanazaati arqa wanashirati nashra falfariqati farqa. Mwisho ndio hapo. Utaisoma hiyo mara 21, utairudia rudia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanaziati arqa wanashirati nashra falfariqati farqa. Utairudia tena wanaziati arqa wanashirati nashra falfariqati farqa, mpaka utimize 21, 21. Kisha baada ya hapo sasa utakuwa umeikamilisha gari yako. Utasoma zile dua zote 11, utasoma wanaziati, kila kitu utamaliza. Hapo utakuwa umemaliza kuweza kuifanyia kinga gari yako. Gari yako itakuwa mujarrab, itakuwa barabara, itakuwa sawa sawa, itakuwa na kinga ndani na nje, na itakuwa safi, itakuwa salama. Walillahi alhamdu. Kwa yoyote yule ambaye anataka kuikinga gari yake vizuri kabisa afanye hivi. Ama kama ikiwa ni pikipiki, utakachokifanya kwa sababu ina miguu miwili, utaanza mguu wa mbele, utachota ule mchanga, utasoma hii dua mara 11, na kisha utakwenda mguu wa nyuma, utaisoma hii dua mara 11 11 kama tulivyoelekeza katika gari, na kisha utafanya kama tulivyotoa maelekezo katika gari. Yaani utachota mchanga huu, afu utakwenda utamwagia katika hii tairi ya nyuma, kisha utachukua na huu kwa pikipiki, utakuja kurudia tena mchanga wa mbele, utamwagia tena kidogo, afu utaimwagia pikipiki ule mchanga, na kisha utafanya kama tulivyoelekeza katika gari. Mambo yamekuwa barabara, mambo yamekuwa vizuri, mambo yamekuwa safi. Huko ni katika upande wa gari, utakuwa no, katika upande wa pikipiki utakuwa umefunga kabisa pikipiki yako, umeiondosha zahma mbalimbali ambazo zinaletwa na mikono ya binadamu, mikono ya wachawi, mikono ya watu ambao wana hasadi, hawapendi maendeleo ya wenzao. Hiyo hapo utakuwa umemaliza kabisa na utakuwa umefunga mahesabu. Ama tunaweza tukazungumzia sasa katika ule upande mwingine, mathalan labda upande wa nyumba, unataka kuifanyia zindiko madhubuti ili mchawi asipate kuingia, asipate kuletea madhara, watoto wasiumwe kwa mabalaa ya kishirikina na uchawi na hasadi. Kinachofanyika ni kitu gani? Utakwenda mwisho wa pembe ya nyumba yako, utachota mchanga, alafu utausomea vile vile maelekezo tuliyoyaelekeza, na kisha utakwenda utautia katika pembe ya nyumba ya pili, yani pembe nyingine ya pili, lakini hautoweka chini, utaumwagia katika ile pembe kuanzia katikati pale chap, unashuka mpaka chini, yani kama unaumwagia maji, alafu kisha ule unaoshuka chini unauchota tena, unaufanyia kile kisomo, alafu utakwenda pembe nyingine ya tatu utaumwagia juu, utashuka mpaka chini, utauchota na ule mwingine ambao uko pale chini, utausomea tena kisomo, alafu utazunguka tena utaumwagia, utakuwa umemaliza pembe nne. Kisha kitakachobakia utachukua mchanga kidogo uliobaki, utafanya kusomea kisomo kama hicho mara 11 11, kisha mchanga huu utaumwagia juu kabisa katika bati la nyumba yako, utashuka chwaa ule mchanga, utakuwa umeipiga zindiko moja la hatari, umeizindika nyumba yako zindiko ambalo sio la kawaida, na utakuwa umefanya kitu kikubwa sana, na utakuwa umefanya kitu adhim sana, na utakuwa umefanya mambo ambayo sio ya kawaida. Biidhnillahi alkarim, tufanyeni hayo ili mradi tuweze kuweka kinga madhubuti, kinga mujarrab katika mali zetu zote, na insha Allah kwa uwezo wake Allah, kwa kuyafanya hayo na kuhakikishia nyumba yako haitochezewa. Aidha kama ni hoteli, utafanya kama tulivyoelekeza katika nyumba.
Kama ni duka kadhalika, fanya kama tulivyoelekeza katika nyumba. Lakini wapo watu wanaweza wakauliza swali, maana wapo wengine nyumba zao kwa nje hazina michanga, sehemu ya kuchimba haipo, sehemu ya kuchimba haipatikani. Sasa huyu mtu afanye kitu gani? Mathalan, ndugu zetu wanaopatikana katika ardhi za Arabuni, Omani, Dubai, Katari, ni ardhi ngumu kabisa. Sehemu inapokwenda kupaki aidha katika nyumba ya mtu, mara nyingi unakuta sehemu ile pembeni yake hakuna mchanga, ardhi zao ni ngumu. Sasa wanafanyaje hawa? Kinyume cha mchanga, basi hawa wachukue maji, kisha maji yale watafanya kama wanavyofanya katika mchanga, na jambo litakuwa limekwisha na mipango itakwenda sawa sawa. Insha Allah mambo yatakuwa sawa na utakuwa umekinga nyumba kwa kiwango kikubwa, kwa udhibiti wa hali ya juu insha Allah biidhnillahi alkarim. Ndugu yangu, ulikuwa nami al-akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu, na kualika na kukuomba usiache kusubscribe, kulike, kucomment, kubwa zaidi kushare, ili na wenzako wapate kujifunza ilmu hii kubwa mujarrab yenye mafunzo mahir kabisa, mafunzo yaliyokuwa muhimu na ni mafunzo mazuri, tena mafunzo ya kila siku. Kufikia hapo niseme sitokuwa na mengi zaidi ya kukuaga kwa kusema wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.